Kuhusu utoaji. Amen. Unayeandika andika. Unapotoa lazima uachilie. Unapotoa lazima uachilie. Amina. Unapotoa lazima uachilie. Kwa nini nasema kwamba unapotoa lazima uachilie? Kuna wakati mtu unaweza ukatoa kama kawaida kwamba ni lazima nitoe sadaka, lakini haujatoa katika kutoka ndani ya moyo wako, sawasawa na vile sadaka yako umeitupa. Bwana Yesu apewe sifa. Ila unapoachilia mbele za Mungu, haupaswi kukumbuka mtu aliyekuuzi. Amen. Haupaswi kukumbuka mtu aliyekuuzi. Haijalishi ni usiku mmeo kakuuzi, mkeo kakuuzi, wazazi wamekukela, watoto asubuhi wamekukela. Ni wakati wa kuachilia ili kwamba sadaka yako uliyoiandaa uweze kuitoa mbele za Mungu katika roho na kweli.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo lazima tujifunze kuachilia.
Amen.
Unapokuwa na sadaka yako, usimkumbuke yule aliyekukera, usimkumbuke yule aliyekuuzi. Kwa nini alinifanyia vitu moja mbili tatu? Ni wakati wa kuachilia moyo wako, ni wakati wa kuandaa sadaka yako ili iwe na manukato mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sadaka yako inakuwaje kuwa na manukato? Sadaka katika kutoa ni moyo wala sio utajiri.
Amina.
Sadaka ni moyo. Lazima sadaka itoke katika ndani ya moyo, ndiyo sadaka yako itapiga kelele katika mbele za Mungu. Haleluya. Nikasema unapotoa lazima uachilie. Tutaenda kwenye maandiko. Fungua kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 23. Soma mstari wa 23, 24 na 25 mwisho. Uliyefika waweza kusoma. Ili twende tukaone kwamba tunapotoa sadaka inapaswa tuweje. Kumbe kuna wakati sadaka zetu tunazitupa, tunaziangamiza. Ndio maana inakuwa watu wengi tunakuwa na maswali, tunajiuliza, tunatafakari, kwa nini mimi natoa lakini sibarikiwi? Fungu la 10 natoa, malimbuko natoa, zaka natoa, sadaka natoa, lakini kwa nini sibarikiwi? Tutaenda leo kujifunza ili tuone au tujue ya kwamba tunapaswa tunapotoa sadaka tuweje. Aliyefika naomba anisomee.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Amen.
Mathayo 5 mstari wa 23 hadi wa 25.
Amen.
Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. 25. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namba 1. Nikasema lazima tuachilie. Tumeona katika Mathayo ametuambia kwamba unapoleta katika sadaka yako madhabahuni, huku ndani yako ukikumbuka ndugu yako aliyekukera. Tukaambiwa kwamba iache sadaka yako, enenda kwanza kapatane na yule mtu uliyekwazana naye, ndivyo utakaporudi na kuitoa sadaka yako mbele za Mungu. Amen. Ili kwamba yule adui, amen, asije akapata nafasi ya kukuangamiza kabisa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo lazima unapoandaa sadaka yako uachilie moyo wako. Usitoe sadaka yako kama vile kuitupa. Tusiwe na desturi.
Au kwamba ninatoa kwa sababu ni desturi, ni kawaida, au natoa kwa sababu mtumishi wa Mungu amesema ili kwamba nitoe. Haleluya. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, ukifanya hivyo usitegemee kwamba sadaka yako inapata kibali mbele za Mungu. Haleluya. Unapoandaa sadaka yako, muombe Mungu. Amen. Ili akusaidie namna ya kuiandaa katika sadaka yako wiki nzima. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua katika watu waliopo wengi, sadaka au tunachomtolea Mungu, tunamchukulia Mungu ni mtu wa kawaida sana. Ya kwamba chenji niliyobakisha jana Jumamosi, hiyo ndo kile ka 500 kako wapi ambao nilikabakisha. Amen. Usimchukulie Mungu mazoea. Amen. Lazima muone Mungu ya kwamba yeye ndiye aliyebeba uzima wako. Muone ya kuwa yeye ndio mkuu wa ulimwengu wote. Usitangulize wewe mahitaji yako mbele ukayaona ndio ya muhimu kuliko Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima hebu anza kufanya sasa utaratibu kwamba unapoiandaa sadaka yako. Kwa mfano kama leo Jumapili, anza kuandaa sadaka yako kesho Jumatatu kwa ajili ya Jumapili ijayo. Haleluya. Unaichukua sadaka yako unaiweka sehemu maalum. Ukiwa ukiinendea kila jioni, unapomaliza mambo yako unarudi makazini kwako, chukua sadaka, sema na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi ni shilingi ngapi. Watu waliopo wengi wanajua kutoa sadaka ni pesa tu. Hapana, sio sadaka. Mungu anapokuambia kwamba toa, haijalishi kuna mtu anaanza kujifikiria, Bwana mimi sina pesa. Hebu angalia ndani yako kuna kitu gani ambacho unaweza ukamtolea Mungu na kikampendeza, na hiyo sadaka yako ikaleta maana katika mbele za Mungu. Haleluya. Haijalishi una chochote kile unachokiona wewe, lazima ukitoe mbele za Mungu ili kiweze kuleta maana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tujue kwamba kumbe siwezi nikatoa sadaka huku nikikumbuka vitu vya juzi, nikikumbuka vitu vya usiku, nikikumbuka vitu vya asubuhi nilivyoamka, alafu nikasema namtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tujue kuna kutupa sadaka na kuna kutoa mbele za Mungu.
Amen.
Nilisema namba moja, ukitaka kutoa lazima uachilie ndani ya moyo wako ili sadaka yako iweze kuleta maana mbele za Mungu.
Amen.
Iandae sadaka yako vizuri kabisa. Sema na Mungu, nena na Roho Mtakatifu, yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ili kwamba unapojiandaa, unapopanga sasa kwamba naenda kufanya katika jambo fulani, haitoshe Mungu amekwambia hata chukua kanga kama ni mwanamke, chukua katika kitu fulani, ni kitu kile ambacho kinakuuma katika ndani za moyo wako, hicho ndio unatakiwa umtolee Mungu. Haleluya. Haijalishi hiyo shilingi 1,000 ulio nayo, ni Mungu ndiye aliyekujalia, ila iwe kweli Mungu ndivyo alivyokujalia. Haleluya. Sema na Mungu, mwambie Mungu, Baba, tizama katika sadaka yangu hii, ninapoenda kuitoa ikalete matokeo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tujue, usije ukaendelea kutupa sadaka yako. Kuna watu kumbe sadaka wanatupa. Ni kweli wanatoa kwa sababu ni agano au ni agizo ambalo limeagizwa, lakini ninatoa ili kwamba niweze kuonekana. Usitoe sadaka yako ili uweze kuonekana na watu. Toa sadaka yako uonekane na Mungu wala sio mwanadamu. Haleluya. Haleluya. Unapotoa sadaka yako usitamani kwamba watu wanione na mimi ninapeleka katika hii sadaka yangu. Sadaka yako ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Lazima uwe siri wewe na Mungu wako aliye mbinguni. Haleluya. Ndivyo uweze kutoa katika sadaka yako. Amina. Basi namba 2, unayeandika namba 2, lazima uangalie kitu ambacho kinauma ndani ya moyo. Amen. Tukiangalia wenzetu hapo, kuna wengine walitoa katika watoto wao, ila simaanishi kwamba utoe mtoto.
Kuna wengine walitoa ng'ombe, kuna wengine walichinja vitu vya samani, walitoa vitu vya samani. Ni kwa ajili ya kumpendeza Mungu wala sio mwanadamu. Kwa hiyo lazima uangalie kitu ambacho kinakuumiza ndani ya moyo. Haleluya. Mungu akikwambia katoe katika hiki madhabahuni pangu, usianze kubishana na Mungu. Haleluya. Toa katika kitu ambacho kinakuumiza. Ila hapo sasa watu wengi ndio tunapofeli. Ni kweli unasikia sauti ndani inakwambia beba katika hiki kitu katoe madhabahuni. Unaanza kushindana na sauti ya Mungu. Sasa mimi ndio hiki tu nilicho nacho. Mimi nina kuku wawili tu, mume na mke. Sasa nikimtoa mwanaume, mwanamke atapataje mayai? Nikimtoa mwanamke, mwanaume atafanya 1 2 3. Haleluya. Lakini kumbe Mungu kupitia kuku wawili anapokwambia mtoe yule mmoja, ana maana yake. Unapomtoa yule mmoja katika kuku wawili, wanazalishwa, wanakuwa wengi, wanaongezeka. Lakini unapoendelea kung'ang'ania katika kile kitu, wanaendelea kudumaa tu, wanaendelea kushuka chini, hawaongezeki bali wanaendelea kushuka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema au ninaposema kwamba utoe kitu chako cha thamani, kuna watu sasa msianze kufikiria katika mambo mengi. Amen. Watu wakasema tumeambiwa, tumepewa bure, toweni bure. Mungu anapozungumzia toa kitu chako cha thamani. Amen. Haijalishi ni mwili wako. Nitafafanua pale, msiniulize maswali. Katika mwili wako kutoa, ni kweli hauna chochote, ila upo mzima. Katika unapotoka nyumbani kwako ukaja ukaenda ukafanya usafi katika nyumba ya Mungu, umetoa sadaka. Unapofanya kazi ya Mungu kanisani, unafagia, unalima, unafanya nini, sema na Mungu. Usije ukashika jembe ukaanza kulima majani ukajiumiza bure, halafu usipate maana. Jiachilie mbele za Mungu, mwambie Mungu, Baba, nitizame mimi. Ni kweli sina fedha, sina nini, ila kupitia nguvu zangu ninatoa sadaka yangu hii. Mungu atakubariki na atakuongezea hapo ulipopungukiwa. Atakuonekania pale ulipopungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa msisikilize kale kaneno kale ambako kanasema tumepewa bure tutoe bure. Mtu tu anakuja tu kwako, dada vipi sijui nini, ila si tumeambiwa tutoe bure. No, haimaanishi hivyo. Ninaongelea katika masuala ya ulimwengu wa roho. Amen. Kwamba ufanye kitu gani ili utoe. Kuna mtu aliambiwa toa mwili wako kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa ni mtu ayajui maandiko, na aliambiwa na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Ili afanye katika kile kitu. Ni kweli alifanyiwa katika kitu kibaya, kwa sababu akilini mwake kukuwa na neno. Kaambiwa imeandikwa, utoe mwili wako kuwa dhabihu takatifu mbele za Mungu. Akautoa mwili wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tujue Mungu anapotuambia kutoa, tutoe vitu vyetu ambavyo Mungu ametubarikia. Usije ukaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Hiyo ni namba 2. Fungua katika Yohana 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Kutoa ili kitu kinachokuuma. Tukiangalia hata Mungu mwenyewe alimtoa mtoto wake wa pekee kabisa, ambaye alimtoa kwa ajili yangu na wewe, ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kuwa nao uzima. Haleluya. Aliyefika waweza kusoma Yohana 3 mstari wa 15 hadi wa 16.